Unaona? Sio anakuita mzee mjinga. Unaona? Yaani ni mzee lakini nini? Kwa sababu sio kwa sababu yani ukizeeka unakuwa huku, yani unazeeka kama una maarifa unazeeka nayo. Kama huna, maana yake unazeeka bila maarifa. Na hiyo ni hatari, kwa sababu wanaofanikiwa katika maisha haya ni kwa sababu wana kitu wanachokijua kuliko wewe ambaye hufahamu. Unaona? Hakuna kitu kingine yote. Yaani mtu fulani anajua kitu fulani, na kwa sababu anakijua akiingiza kwenye practical application anapata result. Wewe usijue upati. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo tu. Uzuri wa ujinga una tiba. Ukielimishwa katika eneo ambalo ulikuwa hujui, unakuwa sio mjinga tena. Ndio maana hamna sababu ya kukumbatia ujinga. Fanya kitu fulani, fukuza ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tufanye namna hiyo kama watu wa Mungu. Aliponiomba pastor nije niweze kuhudumu neno la Mungu, nilijiuliza sasa nakuja kuzungumza nini? Lakini nikagundua kwamba hii kazi ndo kwanza imeanza. Na kwa sababu imeanza inahitaji mambo fulani ya msingi ambayo nyinyi hapa mliopo, yani nyinyi mliopo sasa hivi ndio wale ambao Mungu amewaamini. Unaona? Yaani wale walioaminiwa kwa ajili ya kwenda kuchimba msingi, kumwaga zege chini ili kutengeneza ile concrete foundation, yani msingi wa zege ili kijengwe kitu juu. Kwa hiyo nguvu zenu Mungu ameziamini. Amejua potential mna uwezo huo wa kushiriki kutengeneza msingi wa jengo ambalo hatimaye litakwenda juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kweli wakati unachimba jasho itakutoka, wakati mnabeba zege au mnachanganya zege jasho itakutoka. Unaona? Lakini ni jasho lenye heri kwa sababu umeaminiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kushirikiana na maneno machache kwa sababu sasa nyinyi naona nikiwaangalia wote nyinyi ni viongozi, maana yake mmekuja kutengeneza mustakabali wa huduma. Ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani wewe ni kiongozi. Mgeuke na mgeuke na wewe ni kiongozi. Na wewe pia ni kiongozi. Alafu sema mimi ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nizungumze na kiongozi na uongozi wake. Sawa jamani? Kwa hiyo kabla sijazungumza, tusome maandiko kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 16. Tusome haraka haraka kwa sababu na dakika chache sana za kuingiza kitu ndani ya moyo wako. Na kisha tutamshukuru Mungu tutaweza kuhitimisha. Umeshapata eh? Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16 nitasoma. Maandiko yanasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Unaweza uka highlight hilo neno au ukapiga mstari vyovyote vile ambavyo unaweza ukaifanya ukakumbuka. Saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku, weka hiyo neno, walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akilukaluka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa ameketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile liitwao tao la Suleiman, wakishangaa sana.
Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoka katika hii passage nataka nizungumze na wewe mambo sita ya kujifunza kutoka katika mstari huu. Mambo mangapi? Mambo sita tu kutoka katika hii mistari tuliyosoma katika hii passage. Na hapa tutajifunza mambo ambayo yanaonyesha kiongozi anatakiwa aweje. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, kiongozi ni lazima awe ni mtu anayeweka kipaumbele chake kwenye maombi na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeweka kipaumbele chake kwenye nini? Kwenye maombi na neno la Mungu. Tunasoma katika hii passage ule, ukiangalia mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Walikuwa wametengeneza desturi ya kuwa waombaji mara kwa mara. Na ukiangalia hata ukisoma mstari ule wa sura ya 6 ambao hautasoma, unaweza kuandika tu sura ya 6 mstari wa 4, ilikuwa ni zile nyakati ambazo kanisa la Yerusalemu lilikuwa limeongezeka. Watu wameanza kuokoka, watu wanafurahia, yani kila mmoja anaona raha. Sasa yakaanza kutokea malalamiko kwa sababu kuna watu wengine walikuwa hawapati huduma. Kwa hiyo tayari mitume wakasema, kwa sababu ya mazingira yaliyopo hapa na malalamisho yaliyopo, wakasema neno haya katika mstari ule wa 4, anasema na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Yaani wao watadumu katika hali ya kuomba na kulihudumia neno, lakini wakataka wachaguliwe watu watakaotoa huduma ya kusaidia watu wengine ili wasikose huduma. Lakini wao wakatengeneza vipaumbele kwamba itakuwa ni juu ya neno la Mungu na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi ni lazima awe ni mtu anayeweka kipaumbele chake kwenye maombi na neno la Mungu. Na unajua unavyoanza huduma namna hii, huduma sio kama SACCOS au visui vikoba, unaona? Au sio chama cha siasa. Hivyo unaweza kufanya bila maombi, unaona? Tena kwa mfano chama cha siasa ukiwa tu mzungumzaji sana inatosha. Unaona? Piga porojo zako nyingi nzuri, watu wanakufuata. Lakini ukija kwenye huduma ya kiroho, siri kubwa iko kwenye maombi na kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndiko ambako unatengeneza capacity ya kuweza kuhandle pressure ya kusimamisha huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi kama viongozi, huko ndiko ambako mnatakiwa mfanye nini? Paimarishe. Muimarishe ili muweze kuwa msaada katika jamii ambayo Mungu amewaita kuweza kuihudumia. Na kwa taarifa yako, kuna watu chungu mzima ambao hatima zao zimeunganishwa na hapa. Unaona? Mungu hawezi kuwa amewakurupua hawa watu huko, yani piga ua mpaka umekisha wamerudi hapa, kwa sababu kuna watu kama msingerudi maana yake mngechelewesha hatima zao. Unaona? Yaani kuna watu baadaye ndio wanagundua, si kumbe namshukuru Mungu tuliamua kurudi. Kwa sababu kuna watu ambao hatima zao zimefungamana na hatima zenu.
Na nyinyi Mungu anataka mkae sehemu yenu ili awaconnect na watu wa hatima hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachoharakisha ni msingi imara wa neno la Mungu na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba 2, kiongozi ni lazima awe mtu mwenye huruma kwa watu wenye uhitaji. Kiongozi ni lazima awe mtu mwenye huruma kwa watu wenye uhitaji. Tunarudi kwenye passage hiyo hiyo tuliyosoma. Ukiangalia mstari wa pili sura ya 3, mstari wa pili na wa tatu unasema hivi: na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro na Yohana walikuwa wametembea pamoja na Bwana Yesu kwa muda wa miaka 3.5, wamekuwa kama wanafunzi wake. Wamemwona Kristo akiomba, wamemwona Kristo akihudumia watu, wameona akiwaponya wagonjwa, mambo yote akawa wameona. Na mara nyingi aliwakatisha chini akawafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipokuwa ameshaondoka Yesu, wakaendelea katika taratibu za kufunga, kuomba na kuwa na kufellowship. Na yule mtu katika ule mlango mzuri alikuwa anawekwa kila siku. Kwa hiyo walikuwa wakipita wanaingia hekaluni, wanaweza labda wakaangusha sadaka kidogo ndani, wakaenda zao ndani. But this time wakaona huyu mtu tukiendelea kumwekea sadaka huyu tutakuwa tunamkuta kila tukija tunamkuta. Na alikuwa anakaa nje, yeye alikuwa ingi ndani. Akaa nje. Unaona? Kwa hiyo kilichowasukuma kumhudumia ilikuwa ni huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliangalia huyu mtu tusipomfanya kitu fulani hapa, huyu tutakuwa tutamuona kila wakati. Bila shaka, najaribu kuimagine kwa sababu ya tabia yao ya neno la Mungu na maombi, bila shaka waliamua kuchukua hatua kumwombea huyu mtu specifically, wakitafuta instruction kutoka kwa Mungu. Wakiwa katika hali ya kuomba na kufunga na kuomba, wakasema leo tunaenda kudili na huyu mtu. Lakini kichwa drive ni huruma. Na unajua huruma ndio ambayo hata Yesu alikuwa akiitumia kuwafikia watu. Unaona? Kwa sababu hata Bwana Yesu kabla hajawafanyia watu chochote, kwanza aliwahurumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo sura 14 mstari wa 14, maandiko yanasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Kilichomdrive kuwaponya ilikuwa ni huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma ndio inatupelekea kuambia watu habari za Yesu. Tunawahurumia. Unamwangalia huyu unasema huyu mtu akikata roho anakwenda jehanamu milele. Unaona? Kwa sababu umefahamu ukweli. Umejua kabisa kwamba hakuna tena njia nyingine ya mtu kupatanishwa na Mungu isipokuwa ni Kristo Yesu. Hakuna njia nyingine yote. Si unaona hii jamii inawazunguka mahali hapa. Wanaweza wakapuuza leo, kesho, kesho kutwa, lakini hakuna njia nyingine ya mtu kuwa na mahusiano na Mungu isipokuwa Yesu. Na nyinyi ndio ajenda mnayoishikilia. Kwa hiyo sooner or later watu siku moja watakuwa convicted. Watamwamini Yesu. Sasa ni ile huruma mlionayo ndio itakawapeleka ninyi kuweza kuifikia hii neighborhood. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii ndio Jerusalem yenu hii. Mnaanzia hapa, mnadina watu hapo, ukishadina watu hapo mnaenda mpaka misho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kiongozi ni lazima awe mtu mwenye huruma kwa watu wenye uhitaji. Wanahitaji kukutana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kiongozi ni lazima aonyeshe ujasiri na uhakika wa kile anachoamini. Unajua, huwezi ukaleta ushawishi katika maisha ya watu kama wewe mwenyewe huna uhakika na kile unachokisimamia. Huwezi. Hakuna imani isiyo display confidence. Kwa sababu confidence ni characteristic ya imani. Ukiwa na imani kutakuwa na display ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi ni lazima aonyeshe ujasiri na uhakika wa kile anachoamini.
Sababu hakuna tu imani ya kimoyomoyo, kama imo ndani yako itaonekana kwenye maneno. Unaona? Sababu Biblia inasema kinywa hunena ya ujazao moyo. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kama unaamini kinywa kita testify. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuzungumza mambo ambayo unayaamini. Na huwezi kuzungumza kinyonge. Unaona? Kwa sababu hauwezi kuzungumza kinyonge, unazungumza kwa imani. Kwa sababu una uhakika. Unajua ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kiongozi lazima aonyeshe ujasiri na uhakika wa kila anachoamini. Katika hiyo sura hiyo hiyo mstari wa 4 na mpaka wa 6 maandiko yanasema hivi: na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Hakumwambia unajua mpendo mtazame Bwana. Bwana haonekani kwa macho. Na wewe ndio unamwakilisha yeye. Unaona? Kwa hiyo unamwambia nitazame mimi. Hata Bwana na Petro alisema hivi, anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Lakini anasema mfuateni Kristo, maana msinifuate mimi. Wanachojua choamini hawaogopi kusema namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu huwapigishi stole watu wengine mambo ambayo huyaamini. Ni yale unayosimamia, ni yale unayoamini, ni ambayo ndio inakufanya saa nyingine una skip chakula. Unakuwa saa nyingine una skip, baada ya kwenda kulala unaamua kwenda kwenye maombi. Unaona? Wakati wengine wanapiga sikiza huko, si wanaangalia angalia mpira huko na unasoma neno la Mungu. Kwa sababu unaamini. Unaona? Huoni tatizo kumisi mambo fulani ambayo hayana eternal value. Unaona? Hayana uthamani wa milele. Unaamisi hayo ili kuembrace mambo ambayo yana uthamani wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 5 unasema akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Hakuwa na maana kwamba ni kwamba alikuwa hana fedha wala dhahabu ndani ya, yani katika mfuko wake. Watu wengi wanadhania namna hiyo. Sababu unatakiwa ufahamu mtu kama Petro. Petro katika vitabu vya history vinaelezea kwamba ni mmoja wa mtu alikuwa anamiliki gorofa Yerusalemu. Petro alikuwa ni mvuvi, sio mvuvi wa kutafuta kitoweo. Alikuwa anafanya ile kama biashara. Unaona? Na ndio maana sio kama alikuwa na mtumbwi, alikuwa na boats. Sio moja. Alikuwa na mitumbwi. Na kwenye mitumbwi sio kulikuwa na wavu mmoja, kulikuwa na nyavu za kutosha. Na tena Petro alikuwa ameajiri watu. Unaona, kuna watu wanatoka nyumbani kwenda kazini, wanafanya kazi kwa Petro kwa mitumbwi yake. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba status yake uchumi ilikuwaje. Angekuwa asingemwambia Bwana Yesu, sisi tumeacha vyote. Wewe maskini ameacha vyote. Maskini aache vyote. Maskini aache vyote. Maskini begi lake linatosha, yani begi lake ndo kila kitu. Wanasema tumeacha vyote tukafuata. Alikuwa na vyote, alikuwa na vitu. Unaona? Kwa hiyo hakusema kwamba fedha na dhahabu sina kwa sababu alikuwa hana pesa. Alikuwa na, yani hana za kumpa kwa sababu walikuwa walimpa juzi, alikuwa akamkuta, wakampa, walikuwa wanaendelea kumkuta, akajua huyu kumpa huyu tutaendelea kumuona hapa kila siku. Tunataka tumtoe kwenye, yani attention yake iondoe kwenye sadaka. Umuonyeshe kitu ambacho kitatengeneza mustakabali wake permanent. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana akasema, lakini Petro akasema hivi, mimi sina fedha wala dhahabu, yani za kukupa. Mimi huwa mara nyingi nakutana na watu mzima, mimi ni mtoaji na sio tatizo kwa sababu nina katabia ka Bwana Yesu. Biblia inasema Bwana, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akatoa mwanae. Huwezi kuwa unampenda Mungu afu ukawa sio mtoaji. Lakini kwa sababu ukiwa mtoaji hauna maana unatoa kila mahali. Kwa hiyo hutoi tu, unatoa kwa kusikiliza. Mwingine unamwambia yani ya kukupa sina, sio kwamba sina hela, isipo ya kukupa ndio sina. Unaona? Na unahitaji kuhuzunika kwa sababu umeshindwa kumpa mtu. Kwa sababu kama mtoaji hamna sababu ya kufadhaika. Sema sasa nitajisikia sasa, sababu unatoaga. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema sina fedha wala dhahabu. Lakini akasema lakini nilicho nacho. Kwanza ni ujasiri wa ajabu sana kwamba ana kitu ambacho anaweza kuambia watu kwamba nacho. Imagine. Yaani yeye kwake matumizi ya jina la Yesu alikuwa anajua anayo hiyo haki ya kulitumia jina la Yesu. Na ni haki ya kila alizaliwa mara pili. Kila alizaliwa mara pili ana haki halali ya kiagano kutumia jina la Yesu.
Na jina la Yesu alihitaji imani ya ziada, lenyewe tayari ni jina lililokirimiwa kuwa majina juu kuliko majina yote. Kwa hiyo ukishazaliwa mara pili, maana yake wewe unaitwa muamini, si ndio? Na katika hali ya kuwa muamini, maana yake unamwamini Yesu Kristo pamoja na jina lake. Huwezi kusema unaamini Yesu afu jina ndio una shida nalo. Hamna kitu kama hicho. Ukisema unamwamini Yesu, maana yake unaliamini jina lake. Ukisema unaamini jina lake, maana yake unamwamini Bwana Yesu, kwa sababu jina na mtu ndio hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliokoka tunayo uhalali wa kutumia jina la Yesu, lakini inahitaji ujasiri. Haleluya. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Alafu kuonyesha kwamba hatanii, alimwambia simama uende, akamshika. Unajua kuna watu wamekuwa kwa matatizo kwa muda mrefu, unaweza kumwambia simama aende, akwambia baba, hapa nimekuwa kwa muda mrefu sana. No. Yaani anaona kama unataka kumkosea, unamwambia nisimame, kwani majirani wote wanajua mimi ni kiwete? Tunataka kukutoka hapo, twende sasa hatua nyingine. Petro akungojea jamaa atafakari, wakati anamwambia simama uende, akamshika akamuinua. Unaona? Biblia inasema ndio vifundo hivi vikatiwa nguvu. Vinginevyo unaweza kukaa hapo ukasema hivi simama basi. Basi ukipata pata na fundo unasimama. Hautaweza kumsaidia mtu. Hautaweza kumsaidia mtu. Unaona? Inahitaji ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi lazima aonyeshe ujasiri na uhakika wa kile anachoamini. Haleluya. Kuna habari nyingine katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 10. Inasema hivi, inamzungumzia Paulo. Inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa, maana yake hajawahi kutembea. Huyu mtu sio kwamba alikuwa mzima alafu akapata ukiwete. Amezaliwa nao na hajawahi kutembea. Mtu huyo alimsikia Paulo. Paulo alikuwa anahubiri. Alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Paulo alipomwangalia yule mtu baada ya kuhubiri, akapasifu kwamba huyu mtu yuko tayari kutembea. Maandiko yanasema nani akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Inagharimu ujasiri, kwa sababu ujasiri ni tabia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, kiongozi ni lazima atambue kuwa yeye ni tawi la nguvu za Mungu. Ni lazima ufahamu kwamba sisi tunaitwa mabalozi kwa ajili ya Kristo, maana yake wawakilishi, wajumbe kwa ajili ya Kristo. Tuna ujumbe ambao Yesu ametutuma, na anapotutuma ni kwamba anataka tumwakilishe. Kwa hiyo tunaenda kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ufahamu kwamba wewe ni branch katika mzabibu wa kweli. Unaona? Biblia inasema, Yesu anasema mimi ndio mzabibu na nyinyi ni matawi. Kwa hiyo mzabibu na tawi vina draw strength kutoka katika root moja. Bwana Yesu asifiwe. Wote sisi tunachukua nguvu zetu kutoka mahali pamoja hapo hapo. Kwa hiyo kiongozi ni lazima utambue kuwa wewe ni tawi la nguvu za Mungu. Maana yake uko connected. Ni kama hizi taa unaziona hapa hizi. Ziko connected. Unaona TANESCO wakizimisha kule hizi taa pamoja na uzuri wake wote zinakuwa zina maana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaona taa kama hii inawaka tu kama kuchukua ukapeleka kwenye nyumba ambayo haijawa installed, nani hajafanya installation ya umeme. Ukaiweka hapo. Utaweka hapo kama pambo, haitatoa mwanga. Kwa nini? Kwa sababu mpaka kuwepo na power source. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ni tawi za nguvu ya Mungu. Yaani tuna draw energy na strength na power kutoka katika Mungu ambaye tunamtumikia. Haleluya. Kwa hiyo kiongozi ni lazima atambue hilo. Na ndio maana wale kina Petro kusoma sura hiyo hiyo ya 3 mstari wa 7 walisema neno haya. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Mstari wa 9, watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi Na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Mstari wa 11. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile liitwalo tao la Sulemani, wakishangaa sana. Unaona? Sasa Petro akasema maneno haya, mbona mnatushangaa as if kwa utaua wetu au kwa utakatifu wetu au kwa nguvu zetu ndio tumemfanya huyu mtu? Akasema hapana. Wakaelezea source ya strength iliyokuwepo, wakamtaja jina la Yesu na imani katika hilo jina, na ndicho ambacho kimesababisha. Lakini ukisoma katika Yohana ile 15 mstari wa 4 mpaka 5, Bwana Yesu anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafahamu sio kwamba Bwana Yesu alikuwa anasema pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote, afu tuzanie sasa okay, yani kwamba tutunge na nyimbo tuseme pasipo yeye sasa tutafanya. Alikuwa na maana kwamba ninyi hamtakuwa pasipo mimi, kwa sababu nafahamu pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote. Maana yake you will never be without me. Unaona? Kwa sababu nafahamu nisipohusika hakuna mnachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haitatokea uwe peke yako, kwa sababu mtu aliyezaliwa mara pili hajawahi kuwa peke yake, na haitatokea ukawa peke yako. Anasema tazama, mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu akasema ni vema mimi niondoke, maana nisipoondoka huyu msaidizi hatakuja, lakini nikiondoka nitamleta au nitampeleka, naye akija atakuwa juu yenu, atakuwa ndani yenu milele. Paulo anauliza, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu, kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Unaona? Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa peke yetu, haiwezi kutokea hata kama hujisikii, lakini nataka kuambia hujawahi kuwa peke yako.